Siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Ndimere ka ndikamere? Ndimere ka ndikamere? Ndimere niĩ njuge ndĩ Rigathi wa Gachagua, ndĩ mũteithĩrĩria wa mũthuri ũyũ mũnene wakwa, nĩ ndĩrĩaria. Ĩĩ, nĩ ndĩrĩaria. Nĩ ngamũhe riboti ya mũtongoria o wothe ũngĩnyitanĩra na kũraga ciana citũ na gũcokia njohi njũragani gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na we ũmenye nĩ ngaria. Nĩ ngaria kana ndikaria? Nĩ ngaria kana ndikaria? Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu. The way to help our president is to come here and listen to what people are saying and then go and inform him what the people are saying. Musikae Nairobi kwa mikutano ya usiku na hamkuji hapa ground kuchukua ripoti ya wananchi. Na mimi niseme na ajuge, mimi niko nyuma ya rais wetu na nitamsaidia. Si mnataka niendelee kumsaidia? Lakini njia ya mwafaka na ya maana ya kumsaidia rais ni kumjulisha ukweli vile wananchi wanasema. Na wananchi, rais, wanasema hawataki pombe haramu irudi katika area hii. And that is the truth. Na sisi tutakaa hapo. Na njĩre atongoria aya aitũ, mũnyitĩrĩre atongoria anyu. Katiguo? Ũguo nĩguo andũ othe mekaga. Nyũmba ciothe inyitagĩrĩra mũtongoria wake. Gũtigatuĩke gũkũ nĩkĩo gĩtumo kĩa mbara. Atĩ andũ arĩa angĩ makĩnyitĩrĩra atongoria anyu, inyuĩ mũrahenio mũhũre mũtongoria wao. Ithe to mũrakĩmona. Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Kũrĩ ũndũ mũtoĩ? Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha. Sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko eneo ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi sisi ndio tumemchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumemchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukanwa na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako, kwa sababu ndio tulimchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima, na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima, na rais tukitaka atasikiza. Nitwaiguithania andũ aitũ? Nitwaiguithania?
Sababu hata Mungu mbinguni hafurahi kwa hawa watu.
Sasa mnataka tukemee wale wa siasa ya ukabila? Tuwaambie riswa. Siasa ya ukabila, siasa ya isiyo ya kuunganisha Wakenya.
Siasa ya upuzi na siasa ambayo imepitwa na wakati. Mtu yoyote ambaye bado katika hii karne ya 2024 unazungumzia siasa kwa jinsi ya ukabila peke yake, huyo ni mtu mshenzi ambaye hafai hata kukaribia uongozi wowote. Sababu Wakenya wamejipanga. Siku hizi Wakenya wanaoana, wanafanya biashara, wanatembeleana bila kujali hata hiyo maneno ya ukabila na kusema wewe ni wa jamii gani.
Wewe ni mzee wa kuunganisha Kenya mzima, si kuunganisha jamii moja. Na wewe kama uko ndani ya serikali na umechaguliwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, na uko ndani ya hiyo serikali ya Kenya Kwanza na uko na nia ingine, gojea. Kwa sababu hatuwezi kuwa na dume wawili kwa zizi moja. Hawezi kaa pamoja.
Lazima tuheshimu rais ambaye amekalia kiti.
This country belongs to all of us. There's nobody who has a privilege. Nobody was invited to come to Kenya. Mkalenjin, Mukikuyu, Mjaluo, Muluhya. They got themselves in the country called Kenya. So mtu hawezi sema yeye ni mkubwa kuliko wengine.
Watu, and I want to ask them, how dare you go there and say umenyanyaswa? Leo hii the people you claim to be representing wako na waziri 8 in the government. What are you trying to tell the rest of Kenyans? Wamesahau wale wanasema wamenyanyaswa have produced 3 presidents in this republic. That cannot be right. Lazima tukatae hiyo maneno, maneno ya ukabila sisi hatutaki.
Nimesikia kwamba kuna wabunge wetu takriban 50 walikuwa wamekaa chini mahali na walikuwa na kikao, kisha wakaamua kupatiana propaganda ati kwamba sisi ndio tunasema watu wa Laikipia na Mount Kenya ati kwamba hatuna development kwa sababu ya Deputy Rigathi. Mimi kama pia mzee wa jamii ya Wakikuyu, ningependa watu wakiongea jambo waseme ukweli na waseme ukweli ambao unaweza thibitishwa, kwa sababu hayo yote ni propaganda na hiyo yote wanasema si ukweli. Lakini kuna jambo tunafaa tuulizane kama sisi wananchi wa Kenya, hasa mlima wa Kenya, Mlima Kenya. Wakati sisi tuko na majanga makuu kama vijana wetu wakipotea, wabunge wetu hawakai chini. Watu wetu wakiumizwa na maji, wabunge wetu hawakai chini. Saa hii ni nini cha muhimu sana kimewafanya wakutane katika kikao wakaongea kuhusu mambo ya Mlima Kenya, kama si vitambi vyao, kama si chakula ambacho wanapata kwa hiyo maneno wanayofanya? Jambo la pili, hii Kenya imekuwa na mkasa wa janga moto hapa kunaitwa Endarasha Hillside Academy. Watu wote mikasa ikitokea wanaenda kulia na wazazi na watoto na jamii ya hapo. Katika Kenya hii sisi hata kama hatujipendi, hatukuona hata mbunge mmoja, baadhi ya hao walikuwa 50 akiwa katika kile kikao ama kulia na wazazi. Sisi tulikuwa hapo, mimi ni mmoja wao, nilikuwa. Watoto 50, wengine wakiwa na majeraha na 20 kukufa. Kwani tunataka tuseme si janga ama hiyo ni nini? Ni janga.
Imekuwa shaka sana ama imekuwa hofu sana kuona jinsi kumetolewa pesa hapa mjini Nyahururu bila idhini yetu, hata bila sisi kujulishwa. Tumempata mbunge wetu na aliye kiongozi wa chama cha TSP akisema kuwa ati wao wameweza kuendorse CS Kithure Kindiki akuwe kama spokesman. Sisi kama vijana hatuna shida na hilo. Shida yetu na bwana Kiunjuri ni moja. Nilisikia amesema kuwa kuna vijana 20,000 waliweza kutokea wakaweza kuenda kuvuruga hii serikali. Tunataka tu Bwana Kiunjuri, kwa kuwa wewe ni MP na ulikuwa na a very good number 20,000. We want you to first give us those names, we start from there. Kwa kuwa tumekosa already vijana karibu 200 already wanakosa kwa sasa. So hatujui kama hao 200 ni katika hiyo mahesabu ya 20,000 ama ni katika mahesabu gani. So we are requesting you, Mwangi Kiunjuri, TSP leader, utoe hao watu vijana ulisema 20,000 ambao waliparticipate katika kugeuza serikali before uanze kukuja kutuambia jinsi tutakuwa na spokesman huyu ama spokesman yule.
Wamekataa kushikana na watu wale walichagua ili wapate mapesa kule wanapata. Niko na kastori kidogo sana ninaona kwao, sababu ni watu tunawapenda, hata wabunge wetu tunawapenda. Lakini najua kuna ng'ombe tatu zilikuwa zimelishwa mahali zinakaa zikiwa tatu. Na kwa kuwa na Chiba alikuwa anataka kula zile ng'ombe, akafanya jama, akatafuta wale sungura aende awerese ile ng'ombe, kama ile ilikuwa ya white kabua, kama Simba akiwa kule mlima yeye anaona tu, tenganisha hawa Mohutu na hawa, na wakati ilienda kando ikakuliwa, ingine nyekundu ikaenda kando ikakuliwa. Hii inaweza kuwa ni jama ya kumaliza sisi, imepangwa na hatutakubali hiyo kamwe, mpaka watoto wetu, mpaka watu wetu wote Sisi ndiye tunashinda. Na ninaomba wakati mwingine tukichagua watu tuwachague wale wataenda kutetea raia, wale wataona masilahi yetu sisi, sio watu wa kwenda kuwa kwa ati ni utajiri. Wale watu wanataka utajiri watafuta mashamba walime kama sisi wapate kitu cha kukula, sio waende kufanya kazi isiyofurahisha hata Mungu, sababu hata Mungu mbinguni hafurahi kwa hao watu.
Majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Wakenya na the whole world, mnajua Ruto ali make sure ameondoa the Inspector General of Police, akaondoa Internal Security na akaondoa CS of Defense. Hao watu mnajua ni akina Koome, akina Kindiki, akina Duale, na akawaambia waende nyumbani. Mimi nikiwa Uhuru nikajiuliza kwa nini amewaondoa hivi haraka haraka, na nikakuja kugundua ameondoa ili afunike kitu. Ni kwa sababu amekuja kurealize watoto wetu, sister zetu, brother zetu wameuawa kama kinyama. Ni kwa sababu ya hiyo akaona awaambie waende nyumbani, ili hata uchunguzi ikifanyika isemekane hawa hawakuwa ama kitu ingine, juu mnajua tu Ruto tu si yule tu mnazoea kusema ati Ruto ati ni mzuri, mkiona ati akicheka pahali mnafikiria Ruto hata ndani yake ako hivyo, ni ako mzuri, hata roho yake iko mzuri. Hapana, hayuko hivyo. Nikasema Ngai amewaondoa, yes, na watoto wetu wameuawa kinyama. Ati ungekuta wenye walikuwa maandamano juu wengi wao ndio wameuawa. Ni kwa sababu walikuwa mpaka na salt, Colgate huku ya kuzuia mambo ya tear gas na nini. Ukakuta ati wasichana wadogo, vijana wadogo ndio wameuawa, na wenye wameuawa wengi ni wamama. Nikajiuliza, Ruto, kwani uko na plan gani na hii nchi? Uko na plan gani na hii nchi? Ni kwa sababu sioni vile ati hujui mambo ya hii kuuawa kwa watoto wetu. Na huku Kwale, Godwan, hoi Ngai, watu wameuawa. Na mnakumbuka before election Ruto alikuwa anasimama juu ya magari anawaambia watu waje, woi, ati hakuna siku itafika ati watoto wa mama wazee wauawe warushwe kwa maji. Hakuna siku atanyamaza akiwa president akiingia kwa hiyo kiti. Akajipaka mafuta. Right now ile tunapitia, ile watu wanapitia ni ile tu alikuwa anasema hatafanya, hatafanya. Unaweza ua mtu kisiri, but ile panga, ile bunduki mliua nayo Godwa ndiye tu itamuua nyinyi watu. Uwe nani, uwe ulitumana, uwe ulifanya hiyo kitendo, jua Mungu si mtu atakanye. Yes, binadamu unaweza muita kando umwambie shika hii pesa na unyamazie hii kitu. Binadamu unaweza mpatia pesa umwambie usiseme watu ni 10 wameuawa, sema ni 5 ama 4 na mnyamazie. But kuna Mungu mbinguni, na Mungu hii kitu aliona tu na anajua ni akina nani waliua. Ama mnaweza tudanganya ati hawa watoto, hao vijana wetu wenye tulikuwa mpaka na wao maandamano, ati ni wao wamejiua, walikuwa wanajikata kata. Ndio mnataka sasa kufunika mseme hivyo. Yes, Ruto umeondoa hao wote, akina Koome, akina Kindiki, akina Duale. Kesho kuna maandamano, kesho Tuesday. Nachita kama mkutano najiuliza mimi nikiwa Uhuru, kama wakati wa maandamano watoto wetu walikufa, sister zetu walikufa, brother zetu walikufa, kesho kutakuaje? Na ameondoa hawa watu akijua tu vile nchi iko. Mungu tu ndiye anajua the reason ya kufanya hii yote. Ruto, nikwambie kuna Mungu mbinguni, na siku inafika yako tu moja yenye Mungu atasema enough is enough. Na ni mimi ninaishi nikikwambia hivi, mtu si mbwa ama mnyama muue vile mnataka. Hapana. Mungu anajua the good reason kwa nini aliumba hao binadamu. Sahi mmeua wamama wengi sana. Sahi mmeua watoto vijana na wasichana wengi sana. Nataka kuambia Wakenya hivi, huku si kuzuri. Mliona kuna kakitu kalijitokeza na si kakitu tu ovyo ovyo. Mliona na huku boda kuna lori Ilishikwa ati ni ya kutransport maji, clean water. Ikashikwa. Ndani ilikuwa na magodoro na nyinyi mnafikiria ati ni maji inapelekwa to one place to another ya kusaidia. Na saa hiyo kuna watu walikuwa wanatolewa kwenye walikuwa wanatolewa wanaletwa Kenya. Na huyu CS of Defense, who is Duale, ako tu hapo. Watu wangu, si kuzuri. Nauliza, kwani hiyo lori ilishikwa tu wakati ule akina Duale na hawa wengine waliondoka, walitolewa? Saa hiyo ndio ilishikwa. Yes, ni kwa sababu hamungeishika before mission iishe. Hakuna shida, kuna Mungu mbinguni. Wakenya, tushikane mikono na tuambie Mungu aingililie hili jambo, atuonekanie. Ni kwa sababu sisi, the reason why tulikuwa tunaenda maandamano, hatukuwa tunaenda maandamano ati because of dialogue between Ruto and Raila Odinga. Hatukuwa tunaenda maandamano ati tukuwe na dialogue between Ruto and others, ati ili afute hawa wenye alifuta CSs, ati alete sasa wengine wenye sasa watakuwa wanamuiba Mungu Mungu. Juu Ruto hawezi akaleta mtu mwenye hata kuwa nyuma yake, akikohoa anaitika, akilala anaenda anamwangalia. Ruto si yule mnafikiria ati anaendaga kwa mikutano anacheka, mnafikiria ati hata roho yake ni nyeupe kama pamba. Wakenya, tusichoke, and Ruto must go. Ruto must resign no matter what. Kuna watu wanauliza ama walikuwa wananiuliza, Uhuru, Ruto akienda, mnaona ni akina nani wanaweza lead hii nchi? Kunao. There are those leaders who are willing to support Kenyans, wenye wako na utu, wenye hawako hapo juu ya tumbo zao. Wakenya, akienda nyumbani hii yote ingine itajileta. Siku nzuri. Kai, watu wamekufa. Watu wamekufa. Kai, watoto wa wenyewe wameuawa.